Karibu sana msikilizaji katika sehemu ya 6 ya simulizi Hatima. Katika sehemu ya 5 tuliishia pale ambapo mjeshi Dance aliingia nyumbani kwa Mr. Bahati muda ule ambapo alikuwa akipata chakula, na lengo alikuwa amealikwa na Mr. Bahati kuja kumuona kwa mara ya mwisho Lisa, maana baada ya hapo amepanga kumtokomeza kabisa na hata kuja kumuona tena. Na ndipo mjeshi alitia timu kama kawaida alivyokuwa amealikwa, wala hakuogopa wala nini. Aliingia ndani huku akiwa ametinga vazi la kijeshi, tena sura kaweka ya mbuzi kabisa. Kilichoendelea basi twende pamoja ndani ya sehemu ya 6 tupate burudani na elimu kupitia simulizi hii. Mimi unayenisikiliza ni Director Owen, mtunzi anaitwa Mniga Mputa ambaye anapatikana kupitia 0678 926 045. Simulizi unaipata kupitia YouTube channel Simulizi Mix, lakini unaipata ndani ya SMX app. Hiyo ni application ambako huko unaipata kwa haraka zaidi, lakini pia kupitia WhatsApp 0677 062012 unaipata simulizi ikiwa iko full kabisa. Umeona bana? Basi twende pamoja ndani ya sehemu hapa ya 6 simulizi Hatima kujua nini kiliendelea. Aliingia Dansi akiwa na kombati ya kijeshi huku sura kaweka ya mbuzi. Nilikualika hapa kwa sababu tu uje kuchukua kila kitu chako ulichompatia mwanangu, ili umwache huru apate kuolewa na mwanamume mwingine ambaye ataweza kabisa kulinda familia yake na sio wewe ambaye uliniingiza katika matatizo wewe. Aliongea Mr. Bahati huku akiwa hana hata utaniani. Oh, sawa, ila tu nikwambie kitu Mr. Bahati. Yaani mimi sinaga tabia ya kuchukua vitu vyangu kama nimnunulia mwanamke. Cha kwanza hicho, nilimnunulia kutokana na mapenzi yetu, hivyo itakuwa ni ngumu sana kumpola, maana nilimpatia kwa moyo mmoja, hivyo ni mali yake halali kabisa, wala sitachukua chochote kile. Na ila natambua kama Mr. Bahati unajua uchungu wa mapenzi tena kwa mtu umpendaye. Ila natambua Mr. Bahati unajua kabisa uchungu wa mapenzi tena kwa mtu umpendaye. Na hili ilikuwa lazima tulitokee hivi ili kukuepusha wewe katika majanga ya kifo. Maana mimi ningewaambia kwamba wewe ni hatari zaidi, bora wa kuue sasa hivi ungelikuwa ni marehemu. Ila nikaona tu hapana, Lisa atanichukia sana katika maisha yake yote. Na ndio maana nikaamua tu kukukamata kawaida tu. Unaona? Hata kibao hujapigwa. Aliongea sana Dansi tena kwa kirefu tu na kwa hisia sana. Unajua kujitetea tu ili umpate mwanangu, si ndio? Nikwambie dogo, huu ni mtambo mkubwa sana, una nguvu hadi ndani ya serikali yako. Yaani wakubwa wako wote wananiogopa mimi. Aliongea kwa kujiamini sana Mr. Bahati wakati wote Lisa katulia kimya tu huku akimsikiliza kwa makini sana. Kwa hilo usemalo ni kweli kabisa, ila tambua kwamba sisi ni wanajeshi. Yaani tukiamua muda wote ule tunakamata nchi, hata hao wanaokusaidia sasa hivi watakuacha tu, maana mimi natambua kila kitu, hadi nani na nani wanaokupa kiburi wewe. Ila sitaki kusema kwa kamanda mkuu wote, maana atakuua wewe na wenzako. Aliongea Dansi tena kwa kumuelewesha. Yaani nikwambie tu hapo mwanangu umpate, hata usemeje na ujiteteje. Aliongea Mr. Bahati huku hataki masiara kabisa. Ayote sawa, Lisa mwenyewe akinikataa sina budi kukubali tu, maana naheshimu sana maamuzi yake pia. Aliongea Dansi kwa upole sana. Dada, unatakiwa kukata mzizi wa fitina hapa. Yaani hapa hapa kila mmoja asikili tujue upo kwa Dansi au kwa baba. Aliuliza Atan huku akimtazama Lisa ambaye macho ndo yalikuwa yanamtilika tu sana machozi, maana alipewa mtihani mgumu sana na wote anawapenda. Alikuwa analia sana. Usilie dada, fanya maamuzi kulingana na moyo wako unavyotaka ili usije kujutia peke yako baadaye. Aliongea Winnie kwa kumshauri tu. Kwa mimi ninavyoona wote nawapenda, siwezi kuwachagua upande hata mmoja, maana kila upande una umuhimu wake katika maisha yangu. Ni bora hata niue tu ili hata nisijue chochote kitakachokuwa kimeendelea huko. Aliongea Lisa kwa uchungu sana huku analia mtoto wa kike. Kwanza kila mmoja alishangaa sana kwa maamuzi ya Lisa. Hapana mwanangu, usifanye hivyo, na kutegemea katika familia yangu. Ukijua mama yako utaniacha na nani, na wewe ndo faraja yangu jamani. Aliongea kwa uchungu sana huku akiwa analia naye mama Lisa. Dada, usifanye hivyo jamani. Utaniachaje mimi hapa ikiwa wewe ndo mshauri wangu katika masomo yangu? Na karibia kufanya mtihani kidato cha 6 hivyo na kuhitaji sana dadangu. Hebu fikiria kwa mara nyingine tena, huo sio uamuzi mzuri. Aliongea Winnie naye akianza kulia. Kabla Mr. Bahati hajaongea wala hata ni mwanaume, Dance Aliamua sasa kuongea. Naombeni msamaha kwenu maana inaonekana nimekuja kuvuruga familia hii. Sasa kutokana na kumpenda Lisa, ila ningefuata tu kazi yangu bila kumpenda na yeye kunipenda, naamini kabisa haya yote yasingetokea. Acha tu nichukue mimi maamuzi kama mwanaume na mwanajeshi mtiifu. Lisa, baki tu na familia yako na usijiue. Acha mimi nikatafute maisha sehemu nyingine. Na nikuahidi tu kwamba nitaenda mbali sana na huko nitaendelea na kazi yangu tu, ila tu nakuomba ishi kwa amani maana bado nakupenda. Ila kama ni hatima, yani kama ni hatima yetu mimi na wewe kuoana, itatimia tu na usikate tamaa. Aliongea Dansi mwanaume kwa kukaza roho, ila alishindwa kuzuia machozi yake tu, maana yalianza kumtoka huku akiachia tabasamu la machungu sana, huku akinyanyuka na kuanza kuondoka zake. Hapana Dansi, usiende mbali na mimi, maana nakuhitaji bado. Aliongea Lisa huku analia, na alitaka kwenda kumzuia Dansi ila ilishindikana, maana alishikwa na mama yake pamoja na mdogo wake Winnie. Dansi alipofika mlangoni kabla hajafungua kutoka, aligeuka nyuma na kumwangalia Lisa wake kipenzi cha moyo wake, na alimwambia, na kuomba uishi, maana kama ukiishi tutakutana na tutaonana tena. Ishi tu bila kunisahau, na kuomba tu katika hilo. Alisema Dansi na kuondoka zake, ambapo aliacha simanzi kubwa sana nyumbani kwa Mr. Bahati. He, sasa mikelele ya nini? Kwani kuna msiba hapa? Yaani mtu tumempima kidogo tu kaamua kuondoka ndio ujue kwamba hakupendi huyo. Aliongea Mr. Bahati kwa sauti ya amri. Kwanza Lisa alimtizama kwa jicho kali sana na kunyamaza hapo hapo. Aliacha kulia na kumwambia, sitalia tena, na nikwambie sitaki kuolewa na mtu yoyote katika maisha yangu, na atakayeendelea kunilazimisha atakipata anachokitaka. Aliongea Lisa huku akiwa mwenye hasira kali kweli kweli. Kwa hiyo unanitisha mimi si ndio? Au? Aliuliza Mr. Bahati kwa dharau sana. Ndo nimeongea. Shule sitaki tena, na hapa nyumbani niwatakie tu maisha mema. Naenda kupambana kivyangu kwa kutafuta maisha, na mimi nitafanya biashara kama yako kukukomoa. Aliongea Lisa huku akitaka kwenda chumbani kuchukua vitu vyake ili aondoke, ila alimgeukia mama yake. Nitakuwa nakuja kukuona mama, usijali, na ukipata shida utanijulisha tu. Aliongea Lisa na kwenda zake chumbani kwake. Mama, hivi bado naota ama ndio kweli familia yetu ndo inapangalanyika kizembe namna hii? Aliuliza Winnie kwa mshangao sana. Aisi, hata mimi nashindwa kuelewa mwanangu. Yaani nimebaki njia panda tu, sijui hata kwa kwenda. Yaani nimeitunza familia yangu kwa miaka 25 ila leo eti ndio mwisho sasa. Aliongea kwa uchungu sana mama Lisa, ambapo hawajakaa sawa. Alitoka Lisa chumbani kwake akiwa na begi lake huku akiwa hana hata wasiwasi. Dada, ndo umeamua kweli tu unaniacha mimi mdogo wako na baki peke yangu? Basi tuende wote huko huko. Aliongea huku akiwa analia Winnie. Hapana, we baki tu kumtunza mama yangu. Maana nakuamini sana wewe mdogo wangu, hivyo vumilia kidogo, nitakuja tu kuchukua wote, sawa eh? Aliongea Lisa huku akitoka zake hadi kwenye parking ambapo aliingia kwenye gari yake na kuondoka zake. Kwa hiyo baba, umelizia tu kabisa hadi unamwacha dada anaondoka bila hata kumzuia. Na wewe hatani, nilizani kwamba utakuwa ni kaka bora, ila kumbe huna akili kabisa wewe. Yaani ndo ninapoamini kwamba maji hufuata mkondo. Aliongea kwa uchungu tena kwa mafumbo sana. Kwa hiyo ulitaka nifanyeje? Maana yule ni mtu mzima yule sasa hivi, ana maamuzi yake binafsi ujue. Aliongea Mr. Bahati kwa kufoka kidogo. Utakuja kujutia siku moja tu, mbona siku hiyo ipo tu wewe? Aliongea kwa uchungu sana Winnie na kuondoka zake. We baba, achana na wao, maana hakuna cha maana unachokizungumza hapa zaidi ya kulalamika tu. Kwa hiyo yule ndo alikuwa mtoto pendwa sana nyumba hii, si ndio? Na litakufa tu huko. Aliongea kwa hasira zilizochanganyikana na dharau sana bwana Hattan. Kwa sababu utamuua sawa, hakuna shida, atakufa tu na utaishi kwa amani kabisa. Aliongea mama Lisa ambaye alikasirika sana. Kwa Dansi alirudi kambini na moja kwa moja alienda kwenye ofisi ya Kamanda Wori. Karibu sana Dansi kijana wangu, ila naona haupo sawa kabisa yani, aliongea Kamanda Wori. Kawaida kamanda, maana siku zote huwezi kutabasamu tu, ila nilikuwa na ombi moja kwa kamanda. Aliongea Dansi akimtazama kamanda wake. Na kusikiliza, ni ombi gani hilo labda? Aliuliza Kamanda Wori. Nahitaji kazi ya kwenda nchini Msumbiji, naomba niende mimi huko kwenye hiyo kazi kamanda. Yaani naona nikikaa hapa nitapata sana shida. Hivyo alokuwa anahitajika kwenda huko naomba abaki tu hapa. Aliongea Dansi huku yupo kauzu kweli kweli. Oh sawa, hata mimi nilikuwa nataka kukushauri uende wewe, hivyo sio mbaya.
Jiandae tu kesho ulipoti safari ianze, alisema Kamanda Wori. Asante sana kamanda, aliongea Dansi na kutoa heshima za kijeshi na kutoka ofisini mule. Du, kijana mapenzi yameanza kumtesa, ila nafurahi tu kumuona ana moyo wa ujasiri sana kufanya maamuzi, aliongea Kamanda Wori huku akimchungulia Dansi alivyokuwa anaondoka. Kwa Lisa ambaye aliwahi benki, alitoa pesa zake zote ili wasije kumblockia akaunti yake, na alifungua akaunti nyingine na kuziweka zile pesa moja kwa moja. Akachagua hoteli nzuri ambayo itamfaa na akimuita mtu yoyote atakuwa na heshima sana. Kwa sasa sitapenda mwanaume yoyote, nitakaa hivi hivi katika maisha yangu, sitaki kusikia habari za mwanaume mimi, aliongea Lisa akiwa peke yake tu chumbani huku anajitazama kwenye kioo mwili wake jinsi ulivyokuwa na bonde lake. Ila na mimi ni mzuri sana ise, yani hahitaji moyo sana kwa mwanaume kujifanya kama hawanioni vile. Ila nitakuwa ni mgaidi, mtu akiniletea ujinga hapo hapo nitamfanya kitu hamna, aliongea Lisa na kutabasamu tu. Dansi alivyotoka kambi ya jeshi moja kwa moja aliamua leo kumtembelea mama yake mzazi. Karibu kaka, aliongea dada wa kazi ambaye ndo alikuwa anamtunza mama yake na Dansi. Asante sana dada, vipi mama yupo sebuleni hapo? Aliuliza Dansi, ambapo alimfanyia yule dada wa kazi kama ndugu kwa jinsi alivyokuwa anamhudumia mama yake, na ndio maana dada wa kazi hamuiti bosi. Ndiyo yupo, katulia tu kimya hapo, alijibu dada wa kazi, na Dansi aliingia ndani. Harufu ya mwanangu Dansi aisee hii hapa. Umekuja saa ngapi mwanangu? Aliongea mama Dansi kwa kuuliza, maana alikuwa anatumia hisia tu kwa sababu alikuwa ni kipofu haoni. Ndo nimekuja mama, nimekuja mwanao, aliongea Dansi kwa upole sana, maana anampenda sana mama yake. Oh, afadhali sema, maana jana usiku nimeota ndoto kwamba unaondoka na kuniacha wewe, aliongea mama Dansi huku akiwa amemshika mwanae kichwa na kumpapasa. Ni kweli mama, inatakiwa tu niende kwenye kazi nchini Msumbiji, ila nitarudi tu, na nikirudi sasa nitaoa ili nikupatie mjukuu wako wa kucheza naye, aliongea Dansi kwa upole na kutumia swala la kuoa na kumleta mjukuu ili tu mama yake amruhusu kwa moyo mmoja, sio kwa kinyongo. Unasema kweli ukirudi unaoa na au ndo umeanza kujifunza uongo uko jeshini eh? Aliongea kwa shauku sana, ile baadaye akauliza. Hapana mama, ninachokwambia ni ukweli kabisa, nitaoa na nikirudi, yani nikirudi tu, aliongea Dansi kwa msisitizo sana. Basi mwanangu, sasa umekuwa nikutakia safari njema kabisa, urudi salama na tule chakula pamoja leo kabla hujaondoka, sawa? Aliongea mama Dansi huku akifurahi sana, maana anapenda sana mwanae aoe ili atulie. Sawa mama, basi twende mezani sasa Alijibu Dansi huku akimshika mamake mkono na kumuongoza njia hadi sebule ya kulia chakula, huku akimkuta dada wa kazi kamaliza kutenga. Leo Neema umepika chakula kitamu, maana sio kwa harufu ya ise, imekuwa ni nzuri sana na hakika mwanangu atafurahia sana, aliongea mama Dansi huku akisaidiwa kukaa kwenye kiti. Asante mama, naamini na wewe ndo utaendelea kufurahia zaidi, alijibu Neema au dada wa kazi, ambapo walianza kula wote watatu kustori mbalimbali zikiongelewa, ila mama Dansi aligusia kitu kimoja ambacho kilimshtua sana Dansi. Kwa ninavyoona mwanangu, napendekeza ukirudi tu umuoe Neema, maana ni mtoto ambaye ananijali sana, aliongea mama Dansi na kumshtua mjeshi Dansi. Ndiyo, kwanza Dansi mwenyewe alimtizama Neema kapokea kwa hali gani, ila alimuona anatabasamu tu. Mama, nitalifanyia kazi hilo, maana na kuamini sana, hujawahi kutaka mwanao nipitie njia mbaya, aliongea Dansi naye kwa upole sana. Lakini mama, mimi Dansi namchukulia kama kaka yangu tu, maana ananisaidia kwa mengi sana, aliongea Neema kwa kujaribu kukataa, ila moyoni mwake alikuwa na furaha sana kusikia vile, maana na yeye alikuwa anampenda sana. Hapana Neema, maana wewe una nafasi kubwa sana, yani kuwa mke wa mwanangu. Hivyo hata kama nikifa najua kwamba nimemwacha kwenye mikono salama kwako, aliongea Dansi kwa kumshawishi. Sawa, ila ngoja tusubiri kaka Dansi ndo mwenye maamuzi ya mwisho katika hili, alijibu Neema. Msijali, nitalifikiria hili. Na mama, nimefurahi sana kula na wewe chakula tena, maana nilikuwa na muda kweli sijala na wewe. Asante, na muda umefika, acha mimi niende, aliongea Dansi. Kwa Mr. Bahati alikutana na rais pamoja na makamu wake.
Vipi mzigo ushauzwa? Aliuliza rais. Ndio mheshimiwa, japo kwa tabu sana kutokana na kijana yule nahisi kwamba atakuwa ananifuatilia bado tu, aliongea Mr. Bahati. Usijali, hata kusumbua tena, maana sasa hivi anajiandaa kuondoka kwenda Msumbiji kupambana na wanamgambo wa kule ambapo wanasumbua sana kule, aliongea makamu wa rais. Du, hapo sasa biashara itakuwa ni nzuri sana, aliongea Mr. Bahati kwa furaha mno. Ndio, inatakiwa uwe makini sana katika mauzo tupate faida, aliongea rais. Nikuhakikishie tu mheshimiwa, kwa sababu mtoboa mtumbwi hayupo, basi tegemea pwani tutafika salama kabisa, aliongea Mr. Bahati huku akiwa anakenua meno tu. Nimependa sana ujasiri wako, basi hakikisha kwamba usiwe mzembe na mtu atakayejifanya kwamba anaingilia mambo yetu muwashe mashine tu afe, aliongea rais huku acheki wala nini. Na pesa tayari umeshaingiza kwenye akaunti yetu, si ndio? Aliuliza makamu wa rais. Kila kitu tayari, yani hivyo ni ninyi tu kuzichukua, alijibu Mr. Bahati. Kwa Risa ambaye alimtafuta Kaga ili waongee kidogo. Kama sura yako sio ngeni kwangu hivi, sijui nilikuonaga wapi wewe, aliongea Kaga na kumtizama Risa ambaye aliweka sura ya mbuzi tu. Hapa sija kufananishwa na mtu au kukumbukwa hapa. Nimekuja tuongee biashara, kama utaki nitafuta mtu mwingine, aliongea Lisa huku akiwa hacheki wala nini. Basi tuachane na hayo na kusikiliza, unataka biashara gani tufanye? Aliuliza Kaga huku akiwa anakaa vizuri. Hayo ndio maswali sasa. Nahitaji tufanye biashara ya madawa ya kulevya na mimi nitakuwa bosi wako, wewe utafute vijana ambao watakuwa ni hatari sana kwa kila nyanja ya silaha hata ngumi. Sitaki kijana mzembe, aliongea Lisa, hacheki wala kutabasamu. Du, I say ni hatari sana kufanya biashara moja na Mr. Bahati, mtu gaidi sana, atakuja kutuua na kutupola mizigo wote, labda nyingine, ila sio hiyo aise, aliongea Kaga kwa hofu kidogo. Jiamini, uko na mimi, hivyo hatuna kitakachoharibika hapa. Tafuta vijana waaminifu na tutawapatia mafunzo mazuri ya kila kitu, hivyo usiwe na wasiwasi. Tena misheni yetu ya kwanza tunawapola wao mzigo na tunaenda kuuza sisi, aliongea kujiamini sana Lisa. Sawa, nimekubali, nipatie wiki moja tu, kila kitu kitakuwa sawa, aliongea Kaga. Ila nilitaka kusahau, kama umekubali basi tambua kuanzia sasa hivi kuna watu wa siri nitawaingiza tu wa kufuatilia. Kama ukitoboa siri kwa Mr. Bahati utaikuta familia yako maiti, aliongea Lisa na kuondoka zake ukimwachia mezani kikadi ambacho kilikuwa na namba zake za simu. Du, aisee, mwanzo nilimuona kwamba nikajua kwamba hataweza, maana ulembo ule afanye kazi za hatari namna ile. Kweli, ila kanionyesha kwamba yeye ni hatari kabisa. Tafanya naye kazi kwa moyo mmoja, alijiwazia bwana Kaga kimoyomoyo. Kwa Dansi sasa, ambaye ndo alikuwa anataka kupanda helikopta ambapo itampeleka hadi mpakani na kumshusha. Kwa makini sana kwenye kazi, maana bado tunakuhitaji sana katika misheni nyingine, aliongea Kamanda Wore. Nimekuelewa kamanda, nitaomba tu ulinzi kidogo kwa mama kule, aliongea Dansi. Usijali, kuwa huru na kazi yako, aliongea Kamanda Wore, ambapo Dansi aliingia kwenye helikopta na kuondoka pale kambini, huko moyoni anajiona sasa kidogo mawazo yatampungua na ana amani sana. Bibi Elisa alivyorudi hotelini alipoamua kukaa kidogo kwa muda, ila alijisi homa. Hivyo ilimbidi awahi hospitali ya jirani kupima tatizo nini, maana alikuwa anajisi uchovu na kupenda kulala sana. Alitoka na kumkuta dokta wa kike ambaye alikuwa ni mtu mzima, yani mama tu hivi. Karibu binti yangu, aliongea dokta yule kwa upole sana. Asante mama, najisi homa na nilikuwa naomba nipimwe vipimo vyote tu, aliongea Lisa kwa upole sana. Sawa, hakuna shida binti yangu, aliongea dokta yule na kumchukua vipimo vyote na kwenda maabara, huku Lisa akibaki ofisini akiwaza tu mipango yake. Nitahakikisha kwamba napambana sana katika biashara hii na baba, huku nikimfilisi kwa kumpola mizigo yake, aliwaza Lisa huku akiendelea kusubiri. Tena nitakuwa naua vijana wake kimya kimya mmoja baada ya mwingine, aliwaza tena Lisa, ambapo alikuja kushtuliwa na sauti ya dokta. Samahani binti yangu, nimechelewa kidogo ila nimekuja na majibu ya uhakika tu, aliongea dokta huku akiwa na tabasamu. Niambie naumwa nini sasa? Aliuliza Lisa. Kwanza nikupongeze sana binti, ni mabinti wachache sana siku hizi ambao wanaopenda hivi vitu. Hongera sana, wewe ni mjamzito wa wiki sasa, aliongea dokta huku akiwa na tabasamu tu, ila kwa Lisa alibaki kushangaa sana na kukodoa macho.
Binti yangu, hujafurahia kwamba wewe kuwa na mimba, mbona kama umeganda ghafla sana? Aliuliza dokta kwa upole sana hadi Lisa akajishtukia. Ah, hapana dokta, ni furaha tu niliyokuwa nayo ndio maana nilibaki kimya nisio cha kusema. Aliongea Lisa huku akiachia tabasamu usoni mwake, ila moyoni alikuwa anaumia sana. Basi nikajua kwamba hujapenda unafikiria hapo kutoa tu hiyo mimba, aliongea dokta. Ah, hata siku moja siwezi kufanya ujinga kama huo, maana nitakuwa nimemuua mwanangu kwa mikono yangu mwenyewe, nitaitwa mama muuaji yani. Aliongea Lisa kwa hisia sana. Hakika mzazi wako kapata mtoto sahihi sana, hongera sana, aliongea dokta. Asante sana, ngoja mimi niwahi nyumbani, aliongea Lisa, ambapo alilipia gharama za vipimo na kutoka hadi kwenye gari na moja kwa moja safari ya kwenye hoteli alichukua chumba. Alipofika tu akajitupia kitandani huku akiwa anawaza sana. Ina maana sana kwenda kwa mama. Nitafanya sasa kazi ninayotaka ili kushindana na Mr. Bahati. Ila sio mbaya, huyu mtoto atakuwa ndo kumbukumbu ya kipenzi changu Dance, na bado nitamkumbuka sana. Hapa nitakuwa naagiza tu watu, mimi hadi nijifungue ndo nitakuwa naenda mwenyewe, maana mwanangu ni muhimu sana kutokana sitaki kuwa na mwanaume maishani mwangu, aliwaza Lisa mpaka alipitiwa na usingizi. Nyumbani kwa Mr. Bahati sasa walibaki watu watatu tu, Mama Lisa, Atan na Winnie. Mjadala ukaibuka tena. Kwa hiyo wewe Atani, umelizia kabisa dada yako aondoka tu nyumbani, unajisikia raha sana eh? Aliuliza Winnie huku akiwa anamtizama sana. Maswali gani ya kijinga sana unaniuliza mimi? Alijua kwamba tutambembeleza hapa nyumbani, hata wewe ukitaka kuondoka ondoka tu, maana hamna faida yoyote ninyi zaidi ya kula tu pesa za baba. Aliongea Atani kwa kujiamini sana. Nilijua kinachokusumbua wewe ni wivu tu kwa wenzako, maana baba anatupatia vitu vingi kutokana na sisi kufanya vizuri shuleni. Ila wewe shuleni zero kabisa, na ndio maana unakuelekea wewe utakuja hata kuniua wewe. Aliongea Winnie na kumpapasa kidogo. Ukijilengesha kweli sikuachi salama mimi, aliongea Atani huku akiwa anacheka. Hebu acheni kuongea upumbavu wenu hapa. Hamjui kwamba ninyi ni ndugu, mnatakiwa kusaidiana kwa hali na mali, eh? Sio kuzozana. Afu wewe Atani, hebu kuwa na heshima kwa dada yako eh. Kwanza hataolewa na mimali hii hapa utabaki nayo wewe mwenyewe. Hivyo sitaki kusikia ujinga wenu hapa, aliongea Mama Lisa. Kwa Dansi alifika Msumbiji ambapo alitua na parachutes na akakuta jeshi jingine lilikuwa linamsubiria kule. Karibu sana kamanda, maana tumepewa amri wewe ndo utakuwa kila kitu hapa, aliongea mwanajeshi mmoja ambaye alikuwa anaongoza wenzake. Usijali Maru, embu tuanze mission yenyewe sasa, ni mipango itakuwaje hapa, aliongea Dansi. Baada ya mwaka na nusu kupita, ilikuwa ni kizaazaa, maana jina la Lisa lilikuwa ni kubwa sana, huku watu wengi sana wakiwa wanampenda, hasa wauza madawa kulevya wakubwa wakubwa, maana ndo alikuwa anawaudhi. Serikali ilianza kumsaka miezi 6 nyuma, ila mpaka sasa hawakuwahi kabisa kumpata wala kujua anaishi wapi na nani. Naona unajisumbua tu kutafuta vivuli vyao tu, maana hawawezi kunipata na mimi nina watu wengi pale serikalini, aliongea Lisa huku akiwa na vijana wake wa kazi. Ila yatupasa kuwa makini sana madam, maana ni hatari sana, aliongea Kaga. Ni kweli, ila kabla askari hawajatumwa tayari mimi nimeshapewa taarifa, hivyo ondoa shaka kabisa. Na kingine, leo usiku inatakiwa tukachukue mzigo kwa Mr. Bahati umetua leo na wanasafirisha kwenda mpakani mwa Kigoma na Burundi. Huko ndiko kuna wateja wake sasa hivi, hivyo tunawatekea poli la nako kabla hawajafika Mbande, aliongea Lisa kwa kujiamini sana. Hakuna shida madam, ila sisi inatakiwa kuwahi tukachukue ndege hapo Dodoma na ndo tutakapopanda gari hadi nako na kuwasubiria kule, aliongea Kaga kwa kutoa ushauri. Basi waini sasa hivi, maana ni mzigo mkubwa na ndio maana wameamua kwenda kuuzia mbali, aliongea Isa. Sawa madam, tutakutana kesho tukija na mzigo, aliongea Kaga na kuondoka na vijana wake, huku Lisa akishuka chini kwa nyumba yake ambayo ipo kwa siri sana. Hapo ndipo alipokuwa mwanae pamoja na dada wa kazi. Mama, ulienda wapi? Aliuliza mtoto mdogo wa kiume. Nilienda hapo nje mwanangu Nasi, aliongea Lisa kwa kutabasamu, maana alimtizama mwanae anafanana sana na Dance, huku tayari akiwa kaanza kumsahau. Hujaniletea zawadi mama? Aliuliza mtoto Nasi. Ndio, leo sijakuletea mwanangu, aliongea Lisa.
Kwa Bwana Dansi ambaye sasa kazi yake aliikamilisha zamani tu, ila aliamua kubaki kule kidogo ili naye amsahau Lisa. Siku hiyo akiwa hana ili wala lile, mara aliitwa katika ofisi ndogo hapo hapo mpakani. Mkuu, unahitajika kidogo hapo ofisini kuongea na kamanda Wori sasa hivi, aliongea mwanajeshi mmoja kwa heshima sana. Twende, aliongea kifupi Dansi na kuongoza hadi ofisini. Hapo alikuta simu bado iko hewani. Halo kamanda, Dansi hapa naongea. Aliongea Dansi kwa heshima sana kama wapo live, kumbe ni kwenye simu. Kesho unatakiwa kurudi haraka sana maana kuna uhalifu umezidi sana. Kuna mwanamke hatari sana anaitwa Madam ambaye ndio bingwa wa kuuza na kusambaza vitu haramu kabisa serikalini. Sasa hivi ni miezi 6 hatujampata. Sasa ni amri, kesho uwe umeripoti kambini Dar es Salaam ili kazi ianze. Nadhani helikopta iko hapo. Aliongea Kamanda Wori na kukata simu. Hakutaka maongezi mengi sana, ambapo alimwacha Dansi kutulia kimya sana. Nikirudi tu sina budi kumuoa Neema, maana sitaki kabisa mama yangu anichukie, aliwaza Dansi na kuamua kutoka huko moja kwa moja akienda kwenye helikopta ambayo alipanda na safari ya kurudi Tanzania ikaanza. Nyumbani tena kwa Mr. Bahati, simu ya Malisa ilianza kuita kwa mfumo wa video. Dan leo kaamua kunipigia kwa mfumo wa video tena, aliongea kwa shauku sana Mama Lisa. Pokea sema tuweze kumjua, aliongea naye Winnie. Basi Mama Lisa akapokea na hapo ndipo alipomwona mwanae kipenzi Lisa ambaye kwa sasa kabadilika na kuwa mtu mzima kidogo. Jamani mwanangu, ndo wewe kweli au macho yangu yana matatizo? Au nimekumisi sana mpaka kila muda na kuona wewe tu? Aliongea Mama Lisa huku machozi yanamtoka, maana ni mwaka na nusu hakumuona mwanae wala kumsikia sauti yake. Ndo mimi mwanao mama, nimekukumbuka sana na ndo maana leo hii nikaona acha tu nikutafute walau hata niongee na wewe japo kidogo tu. Aliongea Lisa naye machozi ya furaha ikiwa yanamtoka. Kwa nini uliamua kukaa kimya muda wote huo jamani mwanangu? Au unanichukia na mimi mama yako? Aliuliza Mama Lisa kwa upole sana. Hapana mama, sikuchukii maana wewe ndo msaada wangu katika maisha yangu yote. Leo hii nimeamua tu kukupigia kutokana na nataka nikuoneshe zawadi yako ambayo ulikuwa unaipenda sana kutoka kwangu. Aliongea Lisa huku akitabasamu. Zawadi gani tena mwanangu? Maana kichwa changu kina mambo mengi sana hivyo siwezi hata kukumbuka, aliongea Mama Lisa. Na kuonesha mjukuu wako huyo ambaye nimeondoka hapo nikiwa na mimba na bila hata mwenyewe kujua. Ni huyu hapa anaitwa Nasi. Ni mmeo mpya sasa huyu. Aliongea Lisa akimuonesha mamake mtoto ambaye naye alitabasamu. Jamani Lisa mwanangu, kwa nini unanifanyia hivyo hadi umejifungua hujaniambia? Vibaya hivyo mwanangu, aliongea Mama Lisa huku akiwa na furaha zaidi. Nisamehe, nilitaka tu kuja naye hapo ila nimeamua tu kugaili. Ipo siku nitakuita tu uje kumuona mjukuu wako huko Nasi. Nasi, embo msalimie bibi yako hapa. Aliongea Lisa huku akiwa anamwambia mwanae atoe salamu. Shikamoo bibi, aliongea Nasi kwa upole sana. Marhaba mjukuu wangu, yani sauti yako ya upole kama babako yani. Utakuja lini mwanangu? Aliongea Mama Lisa. Nitakuja kesho na mama, aliongea Nasi kwa kuchangamka kidogo. Ukija si utabaki tu kwangu eh? Aliuliza Mama Lisa. Hapana, nakuja kusalimia tu kisha narudi na mama maana mimi ndo namlinda, aliongea Nasi. Sawa, haya mpe mama yako simu, aliongea Mama Lisa. Mama, niambie, aliongea Lisa. Vipi baba watoto anajua au ndo hajui? Aliuliza Mama Lisa. Hajui, na kwanza sitambui alipo tangu siku aliposema kwamba anakwenda mbali, sijawahi kabisa hata kumsikia, alijibu Lisa kwa upole sana. Sawa mwanangu, ujage hata kunitembelea tu eh, aliongea Mama Lisa. Oh, usijali mama, nitakuja tu, alijibu Lisa na kukata simu. Mtoto wake mzuri kweli yani, aliongea Winnie. Nilitaka nishangae, yani cha umbea sichungulie kuona, aliongea Mama Lisa huku akiwa anacheka. We lazima tu nichungulie maana nimemkumbuka sana dadangu bana, aliongea Winnie. Kwa Dansi ambako alifika kambi ya Dar es Salaam akitokea mpakani Msumbiji. Umewahi sana kijana wangu na ndio maana nafurahi sana kufanya kazi na wewe, aliongea Kamanda Wori huku anatabasamu. Kabla hujaniambia chochote na kunipa amri yoyote ile, naomba nikamwone mama yangu, nadhani unamjua kwamba ana tatizo gani, sio? Aliongea Dansi huku akiwa kakamaa kwa heshima. Ni kweli, maana ni muda mrefu sana na kupatia siku 3 ya 4 uwe umesharudi kazini na kazi ianze mara moja, aliongea Kamanda Wori ambaye anamchukulia Dansi kama kijana wake tu. Asante sana kamanda.
Aliongea Dansi na kutoa saluti za heshima na kwenda moja kwa moja kwenye gari lake na kupanda. Safari ilianza kwenda nyumbani. Alitumia kama nusu saa kufika nyumbani kwao ambapo alikuta ulinzi wa kutosha. Hapo alitabasamu kidogo na kushuka kwenye gari na moja kwa moja aliingia sebleni, na kwa vile alikuja bila taarifa, hapo ndipo alipokuja kugundua Neema anaishi vipi na mama yake. Aliingia ndani na kumkuta Neema anamfanyia masaji mama yake ya miguu pale sebleni. Oh, karibu kaka. Umekuja kutushtukiza sana eh? Aliongea Neema huku akiachia tabasamu mtoto wa kike. Hapo Dansi ndo aliona urembo zaidi wa Neema. Ni kweli huyu ni mwanangu, maana harufu yake naijua sana. Aliongea mama yake Dansi huku akiwa naye anatabasamu. Asante sana dada, nimekaribia eh. Alijibu Dansi na moja kwa moja alienda kwa mama yake kisha akaanza kumnyosha miguu baada ya kumpa salamu. Bora mwanangu umekuja, maana nilikuwa na kusubiria kwa hamu kweli yani. Aliongea mama Dansi. Nini tena mama? Nini hicho tena? Aliuliza Dansi. Umesahau uliniahidi nini ukirudi utaoa na utamuoa Neema? Aliongea mama Dansi. Mama bana, yani usahau tu ila sawa. Sijakataa kumuoa Neema, ila je atakubali kuolewa na mimi? Aliongea Dansi ambapo alicheka kidogo. Ndiyo, kwa nini akatae? Tena eti mwanangu Neema, si umekubali eh? Aliuliza mama Dansi. Ndiyo mama, kwa nini katae wakati hata mimi nampenda? Alijibu Neema huku akijificha uso wake na kwa sauti ya chini sana. Si umeona mwanangu, nilikwambia mimi Neema hana shida. Aliongea mama Dansi. Da, sawa. Sasa je, Neema atakubali kumlea mtoto wangu ambaye nilimtumura tu huko nje? Aliongea Dansi kwa kumtega Neema. Ngoja kwanza, kabla Neema hajajibu, wewe huyo mtoto mbona hujawahi kuniambia kama unaye? Aliuliza mama Dansi, maana huaga anapenda sana wajukuu. Sasa huyu mama kama anapenda wajukuu hatabadilisha maamuzi kwamba mimi namtaka mama mjukuu wangu. Lakini Dansi bila shaka amekisia tu, sijui kama anajua kama ana mtoto. Hajawahi kupata taarifa kama hiyo. Majibu yanapatikana ndani ya sehemu ya 7. Dansi alijibu nini na maamuzi yalifanyika yapi? Ila sisi tunaongelea hatima, na kama hatima ilikuwa ni kati ya Dansi pamoja na Lisa, Neema akiingilia kati na kuvishwa pete na kuolewa, Lisa na Dansi mambo yatakuwaje? Sehemu ya 7 unaipata WhatsApp sasa hivi kupitia 0677 062012, au ukiingia ndani ya SMix app unaipata mpaka mwisho kabisa sehemu ya 10. Tukutane katika sehemu ya 7.